Bana, hii ni Jumatatu ya stesheni. Wana stesheni wamefurahi, si wa Simba Sports, si wa Young Africans. Mwarabu amekufa kifo cha mende miguu juu, kwa maana ya kwamba wamefanikiwa kumbugiza, kumfanya vile wanavyotaka katika dimba la Benjamin Mkapa. Haijawa safari ya kwanza kwa Simba Sports kumalizia shughuli yake wanapokuwa ardhi yao ya nyumbani. Iliwahi kuwa hivyo msimu jana kwa Wydad. Nipo na LAURENCE hapa kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na yale ambayo yalijiri katika michezo miwili, ukianzia klabu bingwa barani Afrika, lakini ukirudi kwao shirikisho Afrika. Bwana LAURENCE, wali gani?
Mimi niko njema, ni Jumatatu iliyotulia, Jumatatu ya ubaya ubwela. Sijui habari yako Jafet.
LAURENCE, imekuwa ni Jumatatu ya ubaya ubwela. Mimi niko fiti kalikiti.
Ni Jumatatu ya ubaya ubwela kwa sababu niliwahi kuongea nikasema kuna mitego tunaitega, ikianza kufanya kazi nadhani milio utaisikia. Nadhani jana mtego mmoja umeanza kufanya kazi yake, maana hali ilivyokuwa
Mtego ulimtega Mwarabu? Mtego ulimtega Mwarabu?
Jafet, mechi ya jana ni mechi ya fainali. Yaani mechi yenye hadhi ya fainali. Na nakwambia Afrika imefurahi.
LAURENCE.
Yaani Afrika imefurahi na Tanzania imefurahi. Hadhi ya fainali unakataa nini sasa Jafet? Mechi tafu kama ile umeiona wapi toka mashindano yameanza? Sio Misri, sio Algeria, sio wapi. Mechi kama ile ya fainali jana umeiona wapi? Mechi tafu.
Nimeiona pale Simba.
Ndio maana nakwambia ni Jumatatu ya ubaya ubwela. Jumatatu ya ubaya ubwela, Jumatatu ambayo Afrika imefurahi, japo wengine ndugu zetu wameamka leo na kisukunuku.
Akipi tena?
Mimi nikiwa kama mwana sports,
Kisukunuku.
nikiwa kama mwana michezo, ni jambo ambalo tunakinzana kama mashabiki wa Simba na Yanga, lakini kama nchi imefurahi kwa sababu tunagombea pointi na nchi nyingi. Pointi hizi ambazo tunazilinda Simba na Yanga, wengine ambao wanapambana nchi zingine, kwa mfano Ivory Coast, wanapambana wapeleke timu nne. Kwa kama tunafikia mafanikio kupeleka group stage timu zote mbili, ni jambo la kushukuru na jambo la kupongeza kama nchi yetu. Niseme tu niwaambie TFF kwa nafasi hii. Hizi nafasi watu wanaona gharama inavyokuwa ni kubwa. Angalia jana Benjamin Mkapa hali ilivyokuwa mbaya. Kamara Pimpini.
Musa huyo.
Dakika za jioni zile watu tumeshika moyo, maana muda ule ndio watu ukasikia, ndio ukasikia Red Cross wanaenda kunyanyua watu jukwani.
Ulikuwa unasikia pa dakika za jioni.
Mida mibaya sana ile, yani mida mibaya sana, hata kama kuna dada anapika washangaa alipiga teke sufuria limemwaga pilau huko. Nakwambia mida mibaya sana ile. Kwa hiyo niwaambie TFF kweli inawezekana timu nne tunapeleka, lakini muda mwingine waweke sheria, sababu kuweka sheria ndogo kwenye nchi ni jambo ambalo sio la ajabu. Mtu anapofuzu baba wanaangalia ambaye ana uwezo wa kwenda kule akapambania hizi nafasi. Wasiende watu kushiriki tu.
Kwamba sio zile nafasi nne ambazo
Unaenda na mechi moja ya pili unarudi nyumbani. Hizi nafasi watu wanatoka gharama. Ameenda Yanga juzi Zanzibar kule, umeona jasho na damu ambapo amepambana, japo ile timu kwake ilikuwa si, lakini ametumia nguvu kubwa kuweza kufuzu akashinda goli 6. Simba jana alikuwa ndio mtihani, kila mtu alikuwa anaangalia. Tanzania alikuwa inaangalia, Afrika yenyewe ilikuwa inajifikiria kwa sababu CAF wenyewe ndio festival wao. Role model wa Tanzania anatoka leo au inakuwaje? Amekuja Real Tripoli katoa macho kweli kweli.
Twende taratibu bwana. Festiboni wa kafu.
Leo ni kila mara CAF wanamposti, wanamwangalia, ndo burudani ya mpira wa CAF.
Ndo festiboni LAURENCE ndo
Yeah, ndo timu ya CAF ile. Burudani ya Afrika iko Simba.
hivi. Kwa nini mnajipa hayo mahusiano ya ulazima na CAF?
Sio sisi tunajipa, sio sisi tunajipa. Uliza Afrika leo mechi ya jana ambayo hajaishuhudia ni nani?
Rais anawaambia
Una namba za waandishi Algeria? Una namba za waandishi Morocco? Ukipiga simu lazima mechi ya jana wawe nazo taarifa. Sasa nani anawapa zile taarifa? Sababu CAF wenyewe wanaona ni timu ambayo ndani ya Afrika ina mvuto na inapendwa na inayofanya Afrika inafurahi.
nina namba za Miki JR, si unajua?
Mpigie umuulize, yani yule Miki JR kila kitu. Jana anashuka Mpanzu kaposti. Goli ile linakataliwa kaposti. Yaani yuko live na yeye. Anaweza kuwa asiwepo Benjamin Mkapa lakini yuko live.
Sema anajua Tanzania kuna wafuatiliaji wengi, kwa hiyo anawapa kile mnachotaka.
Anaiangalia Simba. Unafuatilia kwa sababu ya kitu ambacho kinakupa burudani. Huwezi kufuatilia kitu ambacho hakileti burudani. Mechi haina msisimko, mechi haijadiliwi, utaifuatilia nini?
Bana, umemzungumza Mpanzu, amefika jana uwanja wa Mkapa kashuhudia mchezo na wanasimba wamefurahi. Wewe pia umefurahi kumuona Elie Mpanzu kama ambavyo ulimuona Cesar Robin Manzoki?
Manzoki alikuwa tofauti na Mpanzu. Mpanzu tayari ni mchezaji kwa sababu Manzoki kweli tulimtambulisha, lakini alikuja kama kwenye mkutano kuletwa, lakini Mpanzu ni biashara imeshaisha kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji na anahitajika pale Simba. Kwa hiyo jana nimemuona, leo yangu nimefurahi. Na yeye jana alikuwa uwanjani pale kwa sababu wachezaji wengi Simba Day tulienda kuambukiza DNA ya Simba, maana Simba ina DNA yake. Kwa hiyo jana Mpanzu yuko live, Al Ahli Tripoli anakaangwa na yuko pale jukwani, goli la kwanza analiona na fly, goli la pili ana fly. Nadhani akiingia Januari anajua wapi pa kurekebisha ili fly iongezeke Msimbazi.
Mabululu wa kuifyonza furaha yako kwa zile dakika 17 ambazo zilitosha kuitanguliza Al Ahli Tripoli.
Mabululu anaweza akapongezwa, lakini mtu wa kulaumiwa anaweza kuwa ni yeye. Kwa sababu muda mwingine wanasema wakati nyoka ametulia usiende kumchokoza. Mabululu alienda kumshika nyoka. Kwa Simba tukajua kweli kwamba tuko kwenye kazi. Kwamba mashabiki wamejazana mapema, Mabululu anaweka kambani. Hapo alichofanya kosa kubwa ni kumnyamazisha mnyama. Ukisikia jina lenyewe la Simba, mfalme wa nyika. Yaani ili jina alikuja bahati mbaya.
Unaenda kuchezea sharubu.
Simba ali mizoga. Kwa hiyo tukagundua kwamba Al Ahli Tripoli wamekuja kwa ubaya. Sasa tuwakabidhi ubwela waondoke nao.
Wako close. Ubaya mbaki.
Yaani wao walikuja na ubaya, sisi tukawakabidhi ubwela waondoke nao. Kaambia mechi mnaitaka, kaziba mdomo, akatuambia natuua hapa hapa.
Sasa wale mabodyguard wamekuja vizuri, wamekuja na mabodyguard, wamekuja na vyakula, lakini bado wameambulia patupu.
Fadlu katika timu ya kupongezwa, katika timu ya kupongezwa Al Ahli Tripoli imepongezwa. Na Al Ahli Tripoli imetoa somo kwa timu zingine kwamba zinapokuja Dar es Salaam zije kivipi. Kwanza ni wapongeze, wametoa ajira kwa Watanzania wenzetu. Wale mabodybuilder wamepata ajira ya juzi, siku nne zote hizi wako nao, wanazunguka nao, wamepata hela.
Ulinzi wa kutosha.
Ajira Tanzania, ina maana kampuni ile ya ulinzi imeingiza dola. Nani amesababisha? Ni mnyama. Kwamba kule wamefanya wao ubaya, wakajua na huku tutakuja kufanya hivyo, lakini wametengeneza ajira.
Kwamba kuna watu ambao hawajawahi kuitengeneza hiyo ajira.
Kwa hiyo halafu kwamba shida kwamba wao historia hawajui. Sisi hatujawahi kumfanyia mtu vurugu. Tulienda mechi kipindi kile wanacheza kina Mohamed, tumepigwa mawe sisi Sudani. El Merreikh. Wamekuja hapa na plaster kina Mohamed. Hapa defender kama zote zinawalinda, lakini hakuna mtu aliyerusha jiwe. Wao wamekuja kulinda na bouncer. Watu walikuja na mbwa hapa Al Ahly. Wenyewe wafalme wa Afrika walikuja na mbwa wa ulinzi, lakini waliondoka bila kuaga hapa. Kwa hiyo wale Al Ahli Tripoli kutoka kama nilivyowaambia mechi ya kwanza, wale ni wanafunzi. Ni washukuru tu wameleta ajira kwa Watanzania. Utalindwa na bouncer nje, lakini uwanjani wanaenda wachezaji wako 11. Wewe lindwa na mabouncer, lakini uwanjani mnaenda 11 kwa 11.
Hapo ndipo ambapo walijisahau sasa.
Ndio hapo ambapo walishindwa kuelewa kwamba nje waliwaza labda si Tanzania sio nchi ya vita. Tanzania sio nchi ya vurugu. Hata jana yenyewe uwanjani walijaribu kuhalasi kufanya vurugu, japo refa naye hakuwa fair kwa sababu kuna rafu zimefanyika mbaya sana kama ile aliyokanyaga Deborah Fernandez. Ilikuwa lady straight. Lakini refa naye ni binadamu, ameyumba, amekataa lile goli, yote ni binadamu. Sisi waga tuna vitu vya kuhangaika kwa sababu tulikuwa tunajua tunakuja kumkanga mtu, tumemkanga, nadhani amerudi kwao akawape funzo wenzake.
Kama ulikuwa unamsikitikia vingi Al Ahli Tripoli, unaona mabao sasa unasema kwani watacheza hawa, tutakutana tu.
Mimi nilivyomuona nikabaki tu kufurahi kwa sababu amejipa hasara kubwa mno. Yaani ukiwauliza hasara walioipata ni kubwa mno. Wametumia gharama kubwa mno. Nadhani historia ya mnyama hawajui. Historia ya mnyama hawajui.
Kodi.
Wamekodi mabodyguard, wakawapa kazi wafanyakazi wao wa ubalozi wawapikie vyakula na hoteli zipo, wakajua akifanya hivyo nadhani labda kuna vitu walidanganywa, nadhani hawana historia ya Simba.
Chakula kipikwe kule.
Sio jambo rahisi kukaa kafu wanamposti Simba mara kwa mara, sio jambo la bahati nasibu. Ni kitu ambacho kinafanyika Benjamin Mkapa, ni kitu ambacho kinafanywa kwenye uwekezaji. Nimpongeze mwekezaji wetu Mo Dewji, ameweka hela. Unaposema tunaenda nusu finali shirikisho, unaposema tunataka kombe la shirikisho, uwe na watu ambao wanaonyesha. Nadhani umeona jana Ateba. Mwamba kabisa kule, Lionel Ateba.
Lionel.
Huwezi kuwa na majina ya watu wawili ambao ni bora duniani ukawa mtu mbovu mbovu. Ana Lionel Messi, ana Cristiano Ronaldo. Hapo namalizia Ateba. Utana binadamu mbaya sana na majina mawili ya watu wa maana.
Watu zao.
Anaitwa Lionel Christian Ateba.
Kwa hapa Cristiano Ronaldo, Lionel Messi.
Hapa Messi mchanganyiko ule hapo naleta Ateba.
Huo ndio ubaya ubwela.
Nilikwambia mitego tunayotega ikianza kujibu utasikilizia milio. Yaani huu mwanzo wa mtego mmoja tunajaribu kutesti ukoje. Hakuna ambaye alijua shirikisho Simba anatoboa. Kila mtu alikaa anasema Simba anaweza akatoka. Nadhani tumewapa surprise, kila mtu amebaki, ukimuuliza kila mtu anasema yes, hii ndio Simba.
Dese Mukwala mechi hizi mbili hajaonekana kabisa uwanjani. Ile alimtoa akamweka Mashaka Mashaka. Hii kazima zote dakika 90. Nini unadhani mwalimu amekiona kama kitu cha ziada kwa Lionel Ateba kuliko kuanza na Steven Desse Mukwala, striker la wa
Approach ya mechi kila kocha anaamua kulingana na vyo. Niseme niliongea nisema mechi ile ya Tripoli kocha ameshaiona. Nadhani atakuja na surprise nyingine Benjamin Mkapa. Nadhani surprise aliyofanya ndo kama ile aliyofanya jana. Hata juzi Gamondi nafikiri umemwona Aucho hakucheza kabisa.
Kude kazima vizuri.
Hakuanza Mkude kazima na hakuna ambaye alitarajia. Kwa hiyo hawa makocha tunapoongea si watu wa mpira tunaongea kwa, lakini tuziheshimu taaluma ambazo Hao watu ndio wanakuwa nao mazoezini, ndio wanajua hii mechi niendeje na nitoke vipi, kwa sababu mechi kama ile jana namna hiyo unaweza kupagawa Jafet. Yaani kama sio mtu wa mpira kwanza dakika si ya 10 na ngapi ile tayari mabululu keshatia kamba.
Uende na nani pale?
Unashika kichwa, unavurugwa. Halafu ukiangalia Benjamin Mkapa imefurika nyekundu, wanatarajia matumaini kwako mapema, lakini kocha kaangalia kaona Ateba anatosha, abaki nao watu na mechi ikaisha vile.
Sema bao la pili la Leonel Ateba, kocha wa Tripoli ni kama hakuamini kilichotokea, maana niliona amechuchumaa afu kashikilia mdomo kwamba yani hawa hawakuweza kufanya hivi ambavyo walishindwa kufanya wakiwa wao nyumbani kwao.
Ile inabaki moyoni mwake. Yaani kudua kwake ile ndo anaenda nayo hata huko atajua kuhadisia. Muda mwingine akipata mechi au wala akipata timu nyingine ya Libya ikipata mechi na Simba atakuwa shahidi mzuri wa kuhadisia nini kinaendelea. Ateba amefanya ile touch moja akaitafuta kamba iko wapi. Forward ndio inavyotakiwa kuwa vile, usiwe na mambo mengi. Forward kazi yako umesajiliwa kwa ajili ya kutupia mpira kambani. Ateba ndiye alichokifanya kwamba touch moja hawajafanya maamuzi, kipa akaja akapiga mbavu ya pembeni, kamba tunarudi katikati. Kwa hiyo wao wenyewe walivyokuwa wametutangulia lile goli wakaona kama biashara wamesha ikamilisha.
Maliza.
Alivyorudisha goli Kibu Denis wakaona tayari uwanja bado uko upande wao. Kwa hiyo bado akawa na matumaini kwamba mambo yataenda sawa hivi hivi. Nadhani aliwaza aende half time akiwa walau moja moja ili arudi kipindi cha pili apate kupaki basi. Kwa hiyo ile goli la pili ni kama limemkata uti wa mgongo, akabaki amedua, maana kama hesabu zote mtu ameparangua. Ni kama watu wengine wanajipanga kwamba akija nitamuuliza swali hili nitakuja, mwisho wa siku anapokuja haji vile ambavyo nilipanga. Kwa hiyo mwisho memory ikavurugika. Pale goli la Ateba lilimvuruga memory kocha wa Al Ahly Tripoli.
E bana, ilikuwa vipi goli la pili alilolifunga ikiwa ni 3 kwa Simba Sports, lakini pili kwa mfungaji Leonel Ateba kuonekana ni offside, lakini ukitazama movement transition mpaka goli na kwenda kupatikana, watu wanajiuliza offside ilikuwa eneo lipi? Tusaidie wewe ulitazama, unaweza ukaiona pale kulikuwa kuna offside au Simba amenyang'anywa goli ambalo lilikuwa ni halali kwa upande wake?
Mimi sipendagi mambo ya ngungungu ya kuungaunga na kuto kunani. Ile ilikuwa ni offside, lakini makosa ambayo afanya yule mwamuzi amechelewa kuonyesha kuitafsiri offside.
Kama ni offside.
Mwanzo Ateba alikuwa offside, lakini mpiga pasi aligundua Ateba ni offside.
Ateba offside.
Kwa hiyo ili nikipiga pasi ndefu imfikie itakuwa offside zaidi. Kwa hiyo nitumbukize pasi ndogo ili aifuate.
Aifuate yeye.
Kwa wakati anaifuata Ateba ni kama alikuwa ameshaua offside.
Okay.
Kwa hiyo ni kosa ambalo yeye mlanzimeni alichelewa. Nadhani ile move isingefika kule. Kwa hiyo mapema tu pasi ile ilivyopigwa takiwa aonyeshe kibendera.
Kibendera.
Kwa hiyo alichelewa kutafsiri, lakini ilikuwa offside zaidi, sio goli halali.
Bao 6 watani wako milioni 85 kibindoni. Unaweza ukawapongeza kwa lipi? Unaweza ukampongeza Clatous Chota Chama kuwa na idadi kubwa ya mabao 21 sasa na kuweka rekodi kuwa mchezaji pekee ambaye anacheza ligi ya Tanzania anamiliki idadi kubwa kwa upande wa michuano ya CAF. Lakini vipi kwa wale wengineo kina Stefan Kiazizi muda aliyeweza kupiga simu katika ardhi yao ya nyumbani, unalo lipi la kuzungumza?
Wenye kuelezea vizuri timu ni wenye timu yao. Japo nikiongea kidogo unampongeza, asema mimi nilisema kwa sababu ni muda wa yeye kwenda kuchukua mafao. Kuna muda mtu anayapokea mafao vizuri, unapokea mafao zenu unapewa kazi ya mkataba ufanye mwaka mmoja, zenu unaamka asubuhi mpaka saa 5 unarudi nyumbani. Ni muda mzuri wa kuchukua mafao yake. Amefanya kazi nzuri kwa sababu hao wanamlipa mshahara na anachowafanyia ni jambo zuri, kwa sababu ni jambo ambalo hata mimi niliongea nisema kwamba kuna shida. Inapotokea mwajiri anakulipa hela, wewe mfanyakazi ufanye kazi kwa ufanisi, ni jambo ambalo linaumiza. Kwa hiyo kama anawafanyia kazi nzuri na wanamlipa hela, ni jambo zuri ambalo wanafanya, wameipambania timu yao kuipeleka makundi. Nadhani sasa tu waamke kwamba huku walikotoka kwenye preliminary na hii round ya pili sio huku wanakoenda kwenye makundi. Nadhani kwenye makundi sasa wanaenda kupata ladha halisi ya michuano. Kwa hiyo waangalie, kwa inawezekana wakabweteka kwa sababu wameshinda magoli mengi wakahisi na huko iko hivyo. Huko ni kwenda kupambana. Mimi nashukuru kwa sababu Simba amepata ladha mapema ya michuano hii. Yaani mapema anaanza tu kakutana na ladha ya michuano kwamba shirikisho michuano ikoje msimu. Nadhani safari hii yenyewe tuliofuzu makundi katika timu 16 nadhani Waarabu wanaweza kuwa wanafika 8 au 10. Waarabu ni wengi sana safari hii. Kwa hiyo nadhani ni michuano ambayo ni migumu. Kwa hiyo Yanga niwapongeze, wameshinda. Na nishukuru mimi kama taifa. Mimi muda mwingine naongea kwa ajili ya maslahi ya taifa. Jambo hili likitokea tunapeleka timu mbili ni huzuni na linaumiza, lakini leo hii tunapeleka timu mbili, tulikuwa na timu nne, mbili zimetoka, mbili zimefanikiwa kwenda. Kwa hiyo hili nao liwe funzo kwa kupambania pointi tunazopambania. Hizi timu zingine ambazo zimetoka wapate funzo kwamba haiwezekani kushiriki tu mara moja na kutoka. Kwa hiyo kama Yanga wamefanya vizuri, ni jambo la kuwapongeza, wamelinda pointi za nchi, lakini role model ambaye ndio maisha yake ameendelea kufanya vizuri zaidi mara ya 6 mfululizo group stage. Sio jambo dogo Jafet. Ukiangalia ni timu chache ndani ya Afrika, inaweza kuwa 5 au 4 ndio ambazo zinafanya jambo hilo.
Matusi ni mengi, maneno ni mengi ya kejeli, lakini ukweli unakuwa tofauti. Wanaishtumu sana Simba, maneno ni mengi, akikaa kwenye mic. Niliongea hata mwanzo nikasema mtu ametoa sare ugenini, mechi tafu kama ile hadhi ya finali, lakini mnakaa, hawezi kukaa mkasifu, hawezi kukaa mkapongeza, mnakaa kwa ajili ya kuponda tu. Ni jambo ambalo mimi niseme labda kuponda kwao na kushutumu timu, mimi si wanatusaidia. Sisi tunaenda kutega mitego yetu kimya kimya, tunaingia group stage. Wachezaji wa Simba ni wapongeze, wamefanya kazi kubwa sana.